9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. We have liftoff. Vehicle is pitching downrange.
Rocket ya SpaceX ya Starship imeruka kwa mara ya nne huko Texas, Marekani Alhamisi hii baada ya safari tatu za mwanzo za majaribio zilizoshindwa. Kulingana na mpango, roketi hiyo imeweza kurudi chini katika guba ikining'inia tu juu ya maji. Baada ya kurudi chini, SpaceX wameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, "Splashdown imethibitishwa. Hongera kwa timu nzima ya SpaceX kwa jaribio la nne la kusisimua la Starship." Elon Musk kupitia Twitter ameandika, "Despite loss of many tiles and damaged flap, Starship made it all the way to a soft landing in the ocean. Congratulations SpaceX team on an epic achievement." Kwa hiyo naye vile vile amewapongeza kwa Starship kuweza kurejea na kutua taratibu baharini. Wachambuzi wa masuala ya anga wamesema lilikuwa jaribio la kuvutia sana kwa Starship na kwamba SpaceX na bosi wake Elon Musk watakuwa na furaha kubwa kwa jinsi mambo yalivyokwenda. Baada ya kurejea ardhini, basi wafanyakazi wa SpaceX walionekana wakishangilia kwa furaha.
To guide the booster, and there's that landing burn. That landing burn just begun, and you can see the water below. And we have splashdown. What an incredible sight. Congratulations to the SpaceX team.
Hii ni hatua kubwa ikilinganishwa na safari za majaribio zilizopita ambapo rocket iliharibika wakati wa safari. Mwanzilishi wa SpaceX Elon Musk ana mipango ya muda mfupi na mrefu kwa ajili ya kizazi kijacho cha Starship. Kwa muda mfupi, anahitaji uwezo wake wa kuinua ili kuhudumia mkusanyiko wake wa mtandao wa internet wa Starlink. Tayari una zaidi ya vyombo 6,000 angani na mfumo huu unahitaji kuongezwa na kubadilishwa satellite, na Starship itakuwa na jukumu hili. Mnamo Aprili mwaka 2023, chombo hicho chenye urefu wa mita 120 sawa na futi 395 kililipuka dakika 4 tu baada ya kuruka. Ingawa safari ya pili ya majaribio mnamo Novemba ilifikia mbali na juu zaidi, ilisitishwa kwa sababu ya matatizo ya kiufundi. Jaribio la tatu mnamo Machi mwaka huu lilishuhudia Starship ikienda kule ambako walisema ni mbali zaidi kuliko tulivyowahi kufika awali, SpaceX ilisema wakati huo. Kwa muda mrefu Musk amezungumzia kuhusu kuwapeleka watu katika sayari ya Mars na kufanya wanadamu kuwa spishi za sayari nyingi. Bila shaka Starship ni muhimu katika kufanya ndoto hiyo kuwa kweli. Jinsi itakavyoweza kufanyika bado hakuna aliyechora mpango kamili. Lakini jambo moja ni hakika kuwa uwezo mkubwa wa kuinua utahitajika na chombo kama Starship kitakuwa hatua ya kwanza muhimu.
Get in the know, come on and get